Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mtoto Johnson Thomas mwenye umri wa miaka 14, mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Buhalahala, amekutwa amefariki dunia huku akiwa ametelekezwa pembeni ya mto mita 120 kutoka barabarani wilayani Geita, mkoa wa Geita. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Henry Mwibambe amesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa mtoto huyo alitoka nyumbani kwao kwa kutumia usafiri wa bajaji alipokuwa akiendeshwa na Benson Theophil kuelekea Buhalahala Center kwa ajili ya kushonewa sare za shule. Kamanda Mwibambe amesema mara ya mwisho mtoto huyo alionekana na mwanafunzi mwenzie ambaye jina limehifadhiwa akielekea barabara tofauti na alipokuwa akiishi na hakuonekana tena mpaka alipokutwa amefariki tarehe 18 mwezi huu, huku uchunguzi ukionyesha mwili huo ulifikishwa eneo ulipokutwa na watu wasiojulikana. Polisi wamesema bado uchunguzi unaendelea na hakuna ambaye amekamatwa mpaka sasa kuhusiana na tukio hilo.
Tukio la mauaji iliyotokea tarehe 18 mwezi wa 6 majira ya saa 11 jioni mtaa wa Buhalahala wilaya na mkoa wa Geita. Mwili wa kijana aitwaye Johnson Thomas mwenye umri wa miaka 14, mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Buhalahala, ulikutwa ukiwa pembeni ya mto mita 120 kutoka barabara inayotokea Buhalahala Center kuelekea kijiji cha Nyakato. Uchunguzi wa awali umebaini kwamba mtoto huyo alitoka nyumbani kwao kwa kutumia usafiri wa bajaji iliyokuwa inaendeshwa na Benson Theophil tarehe 12 mwezi wa 6 majira ya saa 11 jioni kuelekea Buhalahala Center kupeleka sare za shule kwa ajili ya kushonewa. Mara ya mwisho mtoto huyo alionekana na mwanafunzi mwenzie ambaye jina limehifadhiwa akielekea barabara inayoelekea ofisi ya GPH Buhalahala, ambapo ni tofauti na kule alipokuwa anaishi, na hakuonekana tena mpaka alipokutwa amefariki tarehe 18 mwezi wa 6 majira ya saa 11 jioni. Hali ya eneo la tukio linaonyesha kuwa mwili huu kuwa umeletwa, yaani pale ilipokuta mwili wa mtoto umeletwa, hajauliwa pale. Mwili wa marehemu una majeraha mguu wa kushoto kama umeponda pondwa hivi na kitu kizito ambacho hakijafahamika. Awali ilisadikiwa kijana huyo unyayo wake umekatwa na jicho limenyofolewa, lakini uchunguzi ulipofanyika ilibainika unyayo ulikuwa haujakatwa isipokuwa umepondeka pondeka sana na jicho limeumia kwa kugeukia kwa ndani, na hakuna mtu anayeshikiliwa katika tukio hilo. Kwa hiyo tunachunguza tukio hilo, ni nini kilichotokea kwa huyo mtoto. Ni mauaji ya kutatanisha kidogo, lakini jeshi la polisi tutachunguza tujue hasa nini kilichojiri. Mtoto alienda kupeleka nguo senta kushona. Kwa nini hakwenda senta kushona nguo, akavuka barabara kule upande mwingine? Alikuwa anatafuta nini? Na kitu gani kilichotokea pale?